Sehemu ya 7 tulisha pale ambapo Bingo alikuwa anaingia ulingoni kupambana na ile jitu la kutisha. Lakini cha ajabu ni kwamba umati wa wafu wote walikuwa wanamshangilia Bingo wakati anapanda ulingoni. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari ya Tropea, Mji wa Wafu. Mtunzi anaitwa Alex wa Milazo. Nambari zake ni 0762 145 481. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mara baada ya kumaliza kusikiliza sehemu hii ya 8, basi usiache kushare linki kwa marafiki na watu wengine wengi ili waje pia wasikilize kisa hiki kizuri kinaitwa Safari ya Tropea, Mji wa Wafu. Usiache pia kulike, usiache kushare, usiache kucomment pamoja na kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata simulizi mpya hapa Simulizi Mix kila siku. Shangwe zilizokuwa zinasikika zilimfanya Bingo kujawa na mzuka mara mbili zaidi ya hapo awali. Hivyo haraka sana alichuma upanga wake na kisha akawa tayari kabisa kwa ajili ya kupambana. Sauti zile za wale wafu zilikuwa zinaendelea tu kumshangilia, zilikuwa zinaimba jina lake Bingo. Muda ule ule pia yule mfuasi wa ngome ya Stallone naye pia alichomoa upanga wake, na hivyo wote wakawa tayari kwa niaba ya mapambano. Na punde mtu huyo alirusha panga lake, Bingo alikwepa kwa staili ya kutembelea magoti. Panga hilo likawa limepiga moja kati ya mbao zilizokuwa zimejenga ulingo, na kwa namna panga hilo lilivyokuwa na makali lilipelekea mbao ile kukatika vipande viwili. Bado patashika ilizuka pale ulingoni. Kijana Bingo alionyesha ushujaa na kumkwepa vilivyo mtu huyo ambaye kimonekano alikuwa anaonekana ni mtu mahiri kweli kweli kuchezea panga. Bingo, nakwambia hapa ndio mwisho wako hapa, alizungumza vile huyo mtu kwa sauti ya kutisha. Wakati ule ule akawa anarudia tena kutembeza kichapo, ingawa alikuwa anaonyesha sio chochote kwa kijana Bingo. Bingo aliruka samasoti, akaruka sarakasi ya kila aina, jambo ambalo liliwafanya wafu waliokuwa wakishuhudia pambano hilo kuzidisha nguvu ya kumshangilia Bingo. Michael alionekana kubaki mdomo wazi, na hata alikuwa haamini kabisa kama kweli huyo ndiyo Bingo aliyokuwa anamfahamu yeye, maana alikuwa vizuri kweli kweli kwenye mapigano. Si noma sana hii, alijisemea vile Michael, huku mikono yake ikiwa kichwani akiwa anakoshwa na uwezo wa Bingo kwenye ulingo. Baada ya muda wote Bingo kuonekana akiwa anakwepa mapigo ya mtu yule mfuasi wa ngome ya Stallone, hatimaye sasa akawa ni wakati wa yeye kuonyesha umwamba wake mbele ya mtu huyo, kwa sababu ilikuwa ni kwa muda wa takriban dakika 30 hivi alikuwa anamsoma tu namna alivyokuwa anapigana na ujanja wote ambao alikuwa anautumia. Hapo kwanza Bingo aliangua kicheko. Alipokwisha kukatisha kicheko chake alimnyoshia kidole na kisha akamwambia, wewe, hebu nisikilize. Jina langu mimi naitwa Bingo, na mimi hapa ni nafsi na sio mtu. Kwa hivyo sijaja Tropea kushangaa majengo yenu hapa, kwa sababu kama ni majengo basi hata duniani yapo mengi tu. Nimekuja hapa Tropea kufanya mapinduzi. Tazama umma wa wafu hapo chini ulipo. Wafu hao wanangoja kuona maajabu yangu mimi. Kwa hivyo basi nakupiga na kuchalaza na kisha nikutume ukamwambia mkubwa wako kwamba maji yameingia upupu. Kwa hivyo sio rahisi kabisa kuyaoga. Alizungumza vile Bingo huku akiwa anaonyesha kujiamini kweli kweli kwa 100%. Ni majigambo ambayo yalifanya eneo hilo kulipuka shangwe, na mwisho wa shangwe hilo jina la Bingo lilitajwa, ilhali likawa linasindikizwa na makofi ambayo yalikuwa yanapigwa sambamba na kutajwa jina la Bingo. Shangwe zile zilikuwa zinamfanya Bingo kujihisi amani kweli kweli. Ilikuwa ni amani ambayo ilikuwa inampelekea kujiamini, na alikuwa anaamini kwamba mwisho wa kujiamini basi ni ushindi. Alicheka sana mtu huyo mara baada ya kuyasikia maneno ya dharau ambayo Bingo alikuwa amezungumza. Kicheko cha mtu huyo kilisindikizwa na ngurumo nzito ambazo zilikuwa zimeambatana na miale ya radi. Na mara baada ya kuhitimisha kicheko kile, alinyosha mkono wake juu na punde katika kiganja chake likatokea rungu kubwa lenye misumari, ili hali muda huo pia nywele zake zilikuwa zinageuka nyoka. Bingo alishtuka sana kuona vile, lakini kwa kuwa awali alikuwa ameshaonyesha moyo wa kujiamini, kwa hivyo alikuwa hajatishika kabisa na mambo hayo. Nywele hizo ambazo zilikuwa zimegeuka nyoka alizichukulia kama ni rasta tu, ili hali ya kwamba lile lungu lililokuwa na misumari alikuwa amechukulia kama ni fimbo ya kawaida tu.
Hapo Bingo alishusha pumzi ndefu na kisha akautupa kando upanga wake, na mara moja kwa kasi ya ajabu akamvaa mtu yule. Pambano kwa mara nyingine tena likaendelea. Safari hii Bingo hakuogopa kabisa, japo mtu huyo mfuasi wa kutoka ngome ya Stallone alikuwa anaonekana kuwategemea nyoka waliopo kichwani mwake, lakini bado mipango yake ilikuwa inashindwa kumpatia matokeo chanya. Alipigwa kama mbwa mwizi. Bingo mara baada ya kuona mtu huyo hana tena jeuri, alichukua upanga wake na kisha akamsogelea. Akafungua kifungo cha koti lake upande wa kifuani, akajichana kwa upanga wake, upanga ule ukiwa unatilisha damu na kumnyosha mtu huyo, na kisha alizungumza, na kuacha kusudi upeleke ujumbe huko kwenye ngome yenu, mwambie kwamba Bingo yuko ndani ya Tropea. Alizungumza vile Bingo. Hayo yalipopita, alionekana Bingo na Mike wakiwa kwenye moja kati ya ukumbi wakipata chakula mara baada ya mpambano. Bingo, unajua kwamba kwa sasa kila sehemu ya eneo nakuzungumzia wewe tu, alizungumzia vile Michael. Najua yote kwa sababu ya kile ambacho nimekifanya, lakini kwa kuwa tayari nimejitoa muhanga kwenye hili jambo, basi niko tayari kupambana tu hadi hatua ya mwisho. Safi sana kijana, lakini mbali na upiganaji wako, kuna maneno ambayo umezungumza pale, hakika ulionyesha ushupavu mkubwa sana Bingo. Hongera yako sana Bingo, aliongeza kuzungumza vile Michael. Yalikuwa na maneno ambayo yalimfurahisha sana Bingo. Muda ule pia nje kulikuwa na wafu wengi sana wakiwa wanagombea kumuona Bingo. Bingo alishangazwa sana na jambo hilo, lakini muda ule ule pia ndani humo aliingia Roya, na huko alikuwa anaonyesha kama ni mtu mwenye tabasamu pana. Roya alizipiga hatua kumsogelea Bingo. Alipomfikia alimwambia, tayari uko ndani ya Tropea Bingo. Hongera sana kwa kufanya vizuri katika kila hatua. Na pia siku ya leo ndio siku ambayo unatarajia kwenda kuonana na baba yako Sultani Abatishi. Nashukuru sana Roya, na ninafurahia sana uwepo wangu huko Tropea, kwa sababu najua kurudi kwangu duniani ndio kutampelekea mama yangu kupona, alijibu vile Bingo. Wakati ule alikuwa anakunjua miguu yake ambayo alikuwa amekaa staili ya nne. Roya alicheka kwanza na kisha baadaye akajibu, Bingo, hebu acha kunichekesha bwana. Bingo alisimama na kisha kauliza, una maana gani Roya? Unataka kuniambia kwamba ahadi ya mama yangu kupona ambayo mliniahidi haitotimia? Hapana Bingo, wala sikuwa na maana hiyo. Lakini mbona mama yako ameshapona tayari? Yaani ile siku tuliyoanza safari ndio siku ambayo mama yako alipona maradhi. Kwa maana hiyo ni kwamba basi wewe ni wa kwetu kamwe, na hutoweza kabisa kurudi duniani, alizungumza vile Roya. Safari ile alikuwa amebadilika, sio hata na chembe ya asili ya ubinadamu. Bingo alishtuka sana. Hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa anasikia, eti ni kwamba hatorudi tena duniani. Ghafla akajihisi kuishiwa nguvu kabisa. Kijasho chembamba kilikuwa kinamtoka. Pumzi ndefu alishusha wakati ule akiwa anajitazama katika mwili wake. Machozi yalimtoka sana mara baada ya kujigundua kwamba hapo alipo ilikuwa ni nafsi tu na mwili ulikuwa duniani, na endapo mwili ule utazikwa basi habari yake itakuwa imekomea pale. Ina maana kwamba nilipewa kama mtego ama? Alikuwa anajiuliza kijana Bingo ndani ya akili yake. Hapana, sasa inabidi kubadilisha maamuzi, lazima nirudi duniani, alizungumza pale Bingo. Wakati ule ule akawa anaingiza mkono wake mfukoni kuchukua ramani yake kusudi aje ahakikishe safari yake ya kurudi duniani. Lakini cha ajabu ni kwamba alipoitoa ramani ile, alikuta hakuna mahali popote palipochorwa zaidi ya karatasi kuonekana tupu tu. Bingo alishangaa sana mara baada ya kuona mchoro wa ramani umetoweka kimaujiza. Akawa anawaza ni vipi atafanikiwa kuondoka pale Tropea kwenye mji ule wa wafu pasipokuwa na ramani yake. Lakini wakati akawa anatafakari swala hilo, ghafla akawekwa chini ya ulinzi, akafungwa nyororo miguuni mwake na kisha akapelekwa kwenye chumba mahususi, chumba ambacho muda wote kilikuwa kimya tu. Kulikuwa kunanukia marashi ya udi pamoja na ubani. Bingo aliwekwa mle na punde Roya akatokea mle ndani. Aliangua kicheko na kisha alizungumza, Bingo, maisha ya huko ni raha sana. Na kushangaa unang'ang'ania kurudi duniani wakati dunia ni sehemu iliyojaa shida za kila aina. Huko Tropea hakuna kuuma wala hatuna shida ya utajiri, kwa sababu kila kitu kipo. Na endapo kama utakubali kuishi huko, basi mali zote za Tropea zitakuwa chini yako. Roya, kwa Siamini kabisa kama ni wewe kweli ambaye umeniingiza mkenge. Haya kwa makubaliano yetu Roya. Sasa iweje mimi niishi huku? Alijibu vile Bingo huku akiwa amemkazia sura mwanadada yule ambaye alikuwa anaitwa Roya. Roya alicheka sana na kisha alizungumza. Pole sana Bingo. Lakini tambua kwamba huo ndio ulikuwa ni mpango wetu sisi. Uwezo wa wewe kuja huko bila kupata misukosuko ungewezekana, lakini tukaamua upitie njia ya misukosuko kidogo kusudi tupime uwezo wako. Na ndio maana tulikupatia ramani kusudi kupitisha huko ambako sisi tulikuwa tunahitaji. Na ni kweli hatimaye ulikutana na vingi na vyote ulivivuka. Kwa maana hiyo ni kwamba wewe ni kidume na unafaa kuliongoza jeshi la Tropea ambalo liko katika kampeni kubwa sasa hivi ya kuimarisha ngome yake. Mimi siko tayari kabisa Roya. Siko tayari. Nasema kwamba siko tayari, yani ni bora mniue kuliko kuendelea kuishi huku. Alifoka vile Bingo. Muda ule pia mlango wa chumba kile ulifunguliwa. Aliingia mzee mmoja wa makamo ambaye alikuwa anaonekana kutisha sana na vile ambavyo alikuwa anaonekana. Mzee huyo alikuwa na vichwa viwili, kichwa kimoja cha kawaida na kingine kilikuwa upande wa bega la kulia. Macho yalikuwa yanashabihiana kabisa na macho ya nyoka. Aliyekuwa upande mmoja wa mwili wake ilikuwa inaonekana mifupa ya mbavu iking'aa tu mithili ya dhahabu. Mzee huyo alikuwa ameketi kwenye kiti maalum chenye magurudumu. Bingo mwanangu, mzee yule alizungumza vile. Sauti yake ilikuwa ni nzito sana. Ilikuwa ni sauti ambayo ilimfanya Bingo kushtuka. Ingawa Bingo alitulia kusudi amsikilize ni kitu gani ambacho kitajiri pale. Safi sana kwa kutii agizo la baba yako. Nadhani tayari vita hii imekuwa rahisi sana kwangu, kwa sababu taarifa zako nimezipata zamani sana tangu siku ile umeanza safari yako ya kuja Tropea. Bingo, wewe ndio mwanangu ambaye nakukubali mimi, na ndio maana nimepanga nikukabidhi kabisa Tropea kusudi uongoze. Sipo tayari. Sipo tayari kabisa, alijibu vile Bingo. Jibu hilo lilimshangaza sana Sultani Abatishi. Ndipo akamuuliza Bingo, una maana gani? Bingo hakujibu. Pale pale Sultani Abatishi akaamua kupotea, lakini licha kwamba alikuwa amepotea, ikasikika sauti yake ikiwa anazungumza. Hapa ndiyo Tropea. Kuingia ni rahisi, lakini kutoka ni vigumu. Bingo, wewe ndio mrithi wa mji huu. Ondoa fikra za kurudi duniani kabisa. Ilimaliza sauti kuzungumza vile, kisha ikacheka kicheko. Hali hiyo ilifanya Bingo kuwa na hofu dhaifu hali. Mawazo chungu mzima alitawala kichwani mwake. Akiangalia ramani yake ya kumrudisha duniani ilikuwa imetoweka. Lakini pia maneno aliyokuwa ameambiwa kwamba kuingia Tropea ni rahisi kuliko kutoka nayo yalikuwa yanamtisha sana, kwa sababu alikuwa amepata tabu sana wakati anakuja, tabu ambayo haikuwa rahisi kabisa kuivuka. Una maana kwamba kurudi ndio kuna shida zaidi ya zile ambazo nilikuwa nimezipata? Aliuliza vile Bingo. Lakini wakati swala hilo lilikuwa linaendelea kupasua kichwa chake, upande wa pili ngome ya Sultani Abatishi inapokea taarifa kutoka kwenye ngome ya Sultani Stallone. Taarifa ile ilieleza kwamba unahitajika mpambano wa wafuasi kwa wafuasi. Hili swala kwa upande wetu ni gumu sana hili. Hatuwezi kabisa kulikubali kwa sababu bado Bingo hajakaa kwenye mstari ulionyoka. Kwa hivyo mara moja taarifa hii ipuuzwe, alizungumza vile kiongozi msaidizi wa ngome ya Abdi iliyoko chini ya Sultani Abatishi. Kwa hivyo kibaraka mmoja kaagizwa kupeleka jibu. Alichukua farasi wake na kisha safari ya kuelekea kwenye ngome ya Sultani Stallone ilianza. Ngome hiyo ilikuwa imejaza watu makatili sana, kwa sababu kibaraka huyo kutoka ngome ya Batishi hakuweza kurudi tena baada ya kupeleka ujumbe ule. Aliuliwa kule kule na kisha kugeuzwa kitoweo. Walikula na kufurahi, kiongozi wao alizungumza. Ndio maana ngome ile mimi naitamani sana ile. Tazama chakula cha huyu bwana kilivyokuwa kitamu. Watu walicheka sana mara baada ya kauli ile, na kisha shughuli ya kuendelea kupata chakula iliendelea. Upande wa pili, kiongozi msaidizi ndani ya ngome iliyopo chini ya Sultani ya Batishi ghafla kaingiwa na hofu juu ya kibaraka wake ambaye alikuwa amemwagiza kwa Stallone, na hivyo hakutaka kabisa kuzihukumu mapema hisia zake. Ndipo alipoamua kuchukua jukumu la kumfuatilia yeye mwenyewe katika ngome ile. Alipofika alikuta lango liko wazi. Aliingia bila wasiwasi wowote ule. Na kipi ulichosahau? Au na wewe unataka kugeuzwa chakula siku ya leo?
Mmoja kati ya wafuasi waliopo ndani ya ile ngome alisikika akiwa anazungumza vile. Jamaa huyo kiongozi msaidizi wa ngome ya Sultani Abatisha ambaye alikuwa anaitwa Yuli alicheka sana na kisha kajibu, hiyo itakuwa ni hadithi. Kwa hiyo wataka kuniambia kwamba mtu wangu kageuzwa kitoweo? Mfuasi ule alicheka sana halafu akamwambia, hilo sio swali, hilo ndio jibu. Kajipange upya. Na tena kawaambie wenzako kwamba wakati wowote wategemee gharika kubwa. Karibu sana. Yuli alijibu vile kisha akampindua farasi wake. Safari ya kurudi kwenye ngome yake ilianza pale pale. Alipofika alionekana kwamba alikuwa ni mtu mwenye hasira sana. Kwa hivyo ikabidi azungumze na Sultani Abatishi kwa dhumuni la kumwambia kile ambacho kilikuwa kimejiri mara baada ya kukataliwa takwa ambalo walikuwa wameleta maadui zao. Habari ya kuuawa mfuasi wake kiukweli ilimhuzunisha sana Abatishi, na hapo akaita askari wake. Baadhi walikuwa ni askari ambao waliongozwa na mwanadada Roya. Roya, tayari bwana Staroni ameshaanza kuchochea moto. Kafu basi nawapa kazi moja tu. Fanyeni juu chini Bingo akubali matakwa yangu mimi, iwe kwa kipigo au kwa vyovyote vile, ile mradi asalie Tropea. Mara baada ya hapo sasa ndipo mapambano yataanza. Sultani, unadhani kwamba bila huyo Bingo vita hii tutaiweza? Aliuliza vile yule kiongozi msaidizi wa ngome hiyo. Sultani Abatisha kujibu swali hilo. Zaidi tu alipotia maeneo hayo, ili hali muda ule ule pia Roya na jeshi lake walikuwa wanaelekea kwenye kile chumba ambacho Bingo alikuwemo. Ajabu ni kwamba walipoingia hawakumkuta Bingo. Roya pamoja na wenzake walishtuka sana. Hima walitoka ndani ya chumba kile na moja kwa moja walielekea mahali ilipo kengele ya kutoa taarifa. Punde kengele hiyo iliyokuwa na sauti kali yenye uzito wake ililia, na kisha Roya alizungumza. Bingo ametoweka. Haraka sana lango la Tropea lifungwe na kila askari afanye jitihada za kumtafuta Bingo, asirudi tena duniani. Alizungumza vile Roya kwa sauti ya juu kweli kweli. Hapo sasa Tropea ilichafuka, makaburi yalipasuka, wafu walizidi kutoka, viumbe wa ajabu nao walionekana katika mji ule. Je, ni wapi alipoelekea Bingo hali ya kuwa ramani ya kumrudisha duniani hayuko nayo? Tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Safari ya Tropea, mji wa wafu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix, na mtunzi anaitwa Alex Wamelazo.